هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Ndugu zangu tuliohudhuria katika majlisi hii, ikiwa ni masiku ya mwezi mtukufu wa Muharram, tukiwa tunaendelea na majalisi yetu haya matukufu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram ambayo tunaadhimisha kila mwaka pale ambapo unaingia mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Muharram inakuwa ni mwezi wa huzuni na vilio, bilkhusus kwa wale ambao ni wafuasi wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimaana shi'atu ahli albayt alayhim wasalam, atibau ahli albayt alayhim wasalam. Tunapotazama kile ambacho kinachotukusanyisha katika masjidi hii, katika vikao hivi, katika husainiyati hizi, duniani kote, ulimwenguni kote, pale ambapo unapokwenda kukuta mashia, la shaka ya kwamba anayetukusanya katika vikao hivi si mwingine isipokuwa ni Sayyidu Shuhada al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anayetufanya tukakusanyika katika vikao hivi na sababu ya kukusanyika katika vikao hivi ni al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sababu ya tukufanya sisi tukakusanyika katika vikao hivi ni Ahlul Bait alayhi salam, kutokana na yale ambayo yaliwasibu na kuwapata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, hasa katika tukio lile ambalo lilotokea katika mwaka wa 61 wa Hijiria, ikiwa tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Maulama wanazungumza na kuelezea yale ambayo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, katika uwanja wa Karbala, ya kwamba ni mambo ambayo moyo hauwezi kuvumilia kuyasikia. Endapo utasikia ukahadithiwa jinsi ilivyotokea katika ardhi ya Karbala, basi moyo wako hauwezi kuvumilia. Lakini ni moyo wa mu'min haqiq alladhi yuwali ahla albaiti alayhim salam, ambaye ana mapenzi na ahlulbaiti alayhim salam, ndiyo ambaye atakayeshindwa kuweza kuvumilia yale ambayo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Wanahistoria wanazungumza kama katika Tarikhul Khulafa, kizungumza kwamba majeshi yale jinsi yalivyokuwa na idadi ambayo iliyokuwa ya upande wa al-Imam al-Hussein alayhi salam na idadi ambayo iliyokuwa upande wa wale ambaye ni maadui wa al-Imam alayhi salam, wakiwa ni zaidi ya 4000 dhidi ya watu ambao ni wachache, hata 1000 hawafiki. Kwa hiyo mauaji ya kikatili yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, kiasi cha kwamba wanahistoria wametuambia kwamba moyo hauna uwezo wa kuvumilia yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Mambo ni mengi, makutaba wanazungumza, kila mmoja anajaribu kuzungumza pale ambapo alipowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapotazama mapinduzi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam na nafasi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam katika Uislamu na lengo la kutoka al-Imam al-Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala ilikuwa ni kusimamisha nini?
Tunakuta ya kwamba Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alitoka kwa lengo la kwenda kusimamisha alwilayatul haqiqiya alislamia almuhammadiya alalawiya alhusainiya. Alitoka kwa lengo la kwenda kusimamisha wilaya ya Kiislamu, uongozi wa Kiislamu, uongozi wa Kimuhammad, uongozi wa Kiali, uongozi wa Kihusein alayhi salam, akiamini ya kwamba huu ndio uongozi bora na ndio mwongozo bora ambao unaweza kuwanufaisha wanadamu. Hakuna mwongozo bora katika maisha ya mwanadamu isipokuwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hauwezi kupata kiongozi bora atakayekuongoza katika njia sahihi ambaye hatakupeleka katika maangamizi isipokuwa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili wanadiriki watu ambao ni waumini, watu ambao ni wacha Mungu, wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumat ila an-nur. Mwenyezi Mungu ndiye mtawala na kiongozi ya wale ambao walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, ambaye Mwenyezi Mungu anawatoa katika kiza na kuwapeleka katika mwanga, anawatoa katika ujinga na kuwapeleka katika ilmu. Allahu alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliwatoa katika matumbo ya mama yenu hali ya kuwa hamfahamu chochote, baadaye mkaja mkakua na kuanza kufahamu. Inna alaina lalhuda, ni juu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza sisi baada ya kutuumba, akatupatia wilaya, akatupatia mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Ndani yetu sisi ana mamlaka katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni alwilayatu at-takwinia, ambapo mwanadamu ndani ya maumbile yake, ndani ya matendo yake yasiyokuwa ya khiari, ana wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe taka usitake, utakuwa ni mtoto, utazaliwa, utakuwa, utaota ndevu, utaota mvi, utaenda utaenda utaenda, taka usitake, mabadiliko lazima yatakuwepo. Ni utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa katika maumbile yako. Unapotaharak na kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, unapotembea, unapokaa, unakaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale katika swala tunaposwali, pale wakati unapoamka unasema bihaulillahi wa quwwatihi aqumu wa aqud, kuonesha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa katika nafsi yetu, yaliyokuwa katika maumbile yetu, ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudura ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ya Mwenyezi Mungu aliyonipatia, aliyoniazima, aqumu wa aqud, nasimama na nakaa. Nguvu ya kukaa umeipata wapi? Nguvu ya kusimama umeipata wapi? Wangapi katika sisi hawezi kusimama? Wangapi katika sisi wanataka kukaa hawezi kukaa, wanataka kusimama hawezi kusimama? Yako mambo ambayo mwanadamu hawezi kuwa na khiari nayo. Mfano mauti. Nani katika sisi ambaye anayependa kufa? Kuna nani anayependa kufa? Hakuna. Lakini kulingana mfumo ambao aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakufa, tunakuwa hai.
Ndio pale katika Suratul Mulk Mwenyezi Mungu anaposema ya kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika, ametukuka yule ambaye biyadihi almulk, uwezo ufalme uko katika himaya yake, katika uwezo wake, katika mamlaka yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ndiye muweza wa kila kitu, ndiye ana uwezo wa kufanya lolote. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye aliyeumba mauti na akaumba uhai, katufanya tukawa hai na vile vile atatufanya tukawa wafu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema waambie Muhammad, hayo mauti ambayo mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, yatakukuteni popote mlipo. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mjuzi wa yale yanayoonekana na yale ambayo yaliyofichikana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha atawaeleza, mtaambiwa yale ambayo mliokuwa mkiyatenda na kuyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sa uwezo wa kufisha, uwezo wa kutoa uhai ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaumba vitu hivyo viwili, yani mauti ni kiumbe, uhai ni kiumbe, ambao vinamsibu mwanadamu, vinamsibu kila ambaye alikuwa hai. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo ardhini kitakufa, kitaondoka, kitaisha, hakuna ambaye atakayebaki. Hii ni kanuni Mwenyezi Mungu kaiweka na hawezi kuikataa. Utawala huu upo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba zake, minhum Jabir bin Abdullah al-Ansar. Mmoja wa maswahaba zake waliokuwa wamekaa alikuwa ni Jabir bin Abdullah al-Ansar. Wakati wamekaa, Mtume anazungumza nao, fa aqbala Ali, akaja Ali alayhi salam. Ali akatokea papo. Alipotokea moja kwa moja Mtume akamwangalia Ali bin Abi Talib alayhi salam, akasema walladhi nafsi biyadihi. Je, nini maana walladhi nafsi biyadihi? Naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, akitaka ataniacha hai, akitaka atanifisha, akitaka atachukua uhai wangu, na akitaka atanipa uhai. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitambua pia naye ni kiumbe, atakufa, ataacha mali, ataacha kila kitu, ataacha watoto. Ndio pale baadhi ya Waislamu walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipoona wameshindwa katika moja ya vita, imani zao ziliyumba. Wengine wakisema kwamba angekuwa mtume wa kweli asingekufa. Mwenyezi Mungu akawajibu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a. Tazameni vipi nyinyi, Muhammad ni mtume, ni mjumbe tu. Je, akifa au akiuawa mtarudi katika ukafiri wenu? Mtarejea mlipotoka?
Mtarudi katika mila zenu? Dogo tu imani kayumba. Ndio akasema Muhammad hawezi kufa mpaka wamalize wanafiki wote. Ndio la, huyu ni mtume anakufa. Kufa si udhaifu, bali ni maumbile na ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa mwanadamu. Wangekuwa ni udhaifu, basi wale mabonsa wasingekufa. Wale watu maraisi, wafalme wenye himaya, wenye ulinzi mkubwa wasingekufa. Lakini swala ambalo liko juu ya nani? Ya yule ambaye mwenye uwezo mkubwa kuliko sisi. Firauni asingekufa, Namrudi asingekufa. Si ndio yule ambaye alimchukua Ibrahimu wakati anahojiana naye akamwambia, vipi wewe? Akamwambia, je, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit? Akasema ana uhyi wa umit, mi pia naweza kufanya hilo pia. Mimi naweza kufanyaje? Naweza kufanya hilo ambalo Ibrahimu anasema. Kama yule Mola wako ndiye ambaye anayetoa uhai na umauti, basi mimi naweza kulifanya hilo. Unajua alifanyaje? Ibrahimu alimwambia if'al, fanya. Akachukua watu wawili, mmoja akamuua na mwingine akamuacha hai. Akasema nimetaka kumuua huyu, nimemuua huyu, nimemwacha hai. Angalia akili jinsi ilivyo. Ilitakuwa yule yule muue na mfufue yule yule. Yeye akamchukua Zaidi akamuua, akamchukua Muhammad akasema nimemwacha huyu hai, huyu nimemuua. Ibrahimu akamwambia fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Akamwambia sasa sawa, si unaweza? Basi Mola wangu, Mungu wangu, mlezi wangu, mkuu wangu aliyeniumba ni yule ambaye anayetoa jua kutoka wapi? Mashariki kulipeleka magharibi. Fa'ti biha min al-maghrib, basi wewe sasa hebu litoe magharibi lipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafara, mrudi akaanguka, akashindwa kufanya hivyo, akafedheheka. Sasa uwezo huu kama ungekuwa ni milki ya wanadamu wangefanya watakavyo, lakini iko katika milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hili bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtawala wa mambo yetu ambayo yanafungamana masala mazima ya kimaumbile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutawala katika yale ambayo tusiyokuwa na khiari nayo, lakini kuna wilaya thania, kuna wilaya ya pili ambayo ni alwilayatu tashri'iyya, wilaya ya kisheria, kwa maana ya kwamba ambaye anayeweka sheria, anayetuwekea sheria, anayepaswa kutuwekea mwongozo katika mambo ambayo tuna khiari, tumepewa khiari ya kufanya kutokufanya, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kufanya au kutokufanya. Si kwamba umeambiwa ufanye usifanye, la, umepewa uwezo ya kwamba unaweza ukafanya, unaweza usifanye. Mathalan una uwezo wa kunyoosha mkono na una uwezo wa kukunja mkono. Hujaambiwa unyooshe au ukunjo, una uwezo tu wa kunyoosha. Hii nguvu kwa kupatia Mwenyezi Mungu, nguvu ya kufanya hichi kitendo kwa kupatia Mwenyezi Mungu. Lakini wewe una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kuacha. Una uwezo wa kumuua mtu, kunyosha mkono ukamkata, una uwezo wa kuto kunyosha mkono. Ni khiari yako. Vitendo vyako unavyovifanya una khiari, lakini khiari yenyewe ni kwamba unaweza ukafanya, lakini ndani yake kuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuambia unapotaka kutumia namna hii, mdomo wako utumie hivi, sikio lako litumie hivi, mguu wako utumie hivi, mikono yako itumie hivi, matendo yako yawe katika mfumo huu. Japo unaweza ukafanya. Wangapi katika sikia anasali, mwingine aamua asisali.
Lakini je, kuacha sala ni sawa? La. Kuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu anatakiwa atambue ya kwamba anatakiwa aishi katika wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara ya kwanza kabisa kamuumba mwanadamu, kampatia muongozo wa akili, kampatia akili ili asipotee. Akili hili inamuongoza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na kumpatia akili mwanadamu, akampatia muongozo mwingine, akampatia kanuni, akampatia sheria, vikateremka vitabu, yakateremka mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mwanadamu aendelee kuikuza akili yake, aendelee kuipa nguvu akili yake. Kwa sababu katika nafsi ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa shahawa, matamanio ambayo kaumbwa nayo mwanadamu. Matamanio haya ndani yake katika huyu huyu mwanadamu kuna akili. Sasa akili na matamanio vyaweza vikashindana. Sasa nani ambaye atakayemzidi mwenzie? Akili kimzidi matamanio, basi binadamu atakuwa ni bora kuliko hata malaika. Lakini matamanio yakaishinda akili, mwanadamu atakuwa ni mbaya zaidi na ni hatari zaidi na ni yuko duni zaidi kuliko hata mnyama, kwa sababu ana uwezo, kapewa mwongozo ikashindwa kuutumia mwongozo huo. Mnyama hana akili, malaika hawana matamanio. Sasa binadamu kapewa vyote hivyo, laqad karramna bani adam, kakutukuzwa mwanadamu, kapewa akili, kapewa matamanio. Basi atumie matamanio yake katika kheri, atumie akili yake katika kheri. Kwa hiyo matamanio, naam, matamanio haya utayatumia vipi? Akaikiwa nini? Akili, ili akili iweze kufanya balance katika maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu hapo hapo akampatia mwanadamu pamoja na akili, akampatia kitu cha pili ambaye ni muongozo, ni sheria. Kwa hiyo hii wilaya ipo, muongozo huu upo, na Mwenyezi Mungu ametuumba akatupa muongozo. Inna alaina lal huda, ni juu yetu sisi kuongoza. Kwa tunampatia mwanadamu muongozo. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema innama waliyukumullahu, hakika mtawala wenu, kiongozi wenu ambaye anayepaswa kutawala maisha yenu, matendo yenu mnayoyafanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako wewe mwanadamu hayatakiwi yawe kinyume na sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanatakiwa yaende sambamba na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadili bora aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwongozo wa kwanza. Kwa hiyo kiongozi wa kwanza, mamlaka ya kwanza ambayo yanayopaswa kutiiwa na kufuatwa katika matendo yetu, katika maisha yetu ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba kumtawalisha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Alwilayatu thania, mwongozo wa pili na mamlaka ya pili ni anubuwa, ni utume. Na utume ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuwafate. Ndio pale alipokuja yule bwana kutoka Aqsa al-Madina Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Katoka mtu kutoka nje ya mji, mbali ya mji, anakuja bwana yule anawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, enyi jamaa zangu, ittabi'u almursalin, wafateni mitume. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafateni watu ambao hawataki ujira wowote kutoka kwenu nyinyi, hawataki malipo yoyote kutoka kwenu, nao ni waongofu hawa, wameongoka, wanataka kuongoa na nyinyi, na hawataki ujira wote kutoka kwenu nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika mtawala wenu anayepaswa kutawala maisha yenu, anayepaswa kutawala matendo yenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Basi hawa ndio ambao wanapaswa kutawala maisha yenu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu, e Bwana, anachokupeni mtume kichukueni, kikamateni. Wama nahakum anhu fantahu, na anachokukatazeni basi kiacheni. Yeye ni kiongozi, waliyukum, kiongozi wenu, mtawala wenu, msikilizeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia ndani ya Qur'an ya kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe Muhammad, waambie hao ambao wanaosema ya kwamba wana mapenzi na Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, kuweni katika mwongozo wangu, yuhibbukumullahu, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Mnataka Mwenyezi Mungu awapende, mnataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi, basi fuateni mwongozo wangu. Ndio hapo maimamu watukufu wanasema ya kwamba baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha Muhammad na kufundishika Muhammad, kisha akampa mamlaka Muhammad ya kulea na kufundisha umma, akamwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sasa huu ni mwongozo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja anatuongoza, anatuambia sehemu ya kuelekea kwamba waliyukumullahu, fahamuni ya kwamba kiongozi wenu tu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake, walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Hawa watatu, msitoke ndani ya uongozi huu, ndani ya mwongozo huu. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, ambao wanaosimamisha sala na wanatoa zaka hali ya kuwa wamerukuu. Hawa ndio ambao mnataka kuwafata, mnatakiwa muwafate. Mwenyezi Mungu yeye ndiye wa kwanza kabisa, kwa maana ya kwamba kufuata Qur'ani tukufu, kukamatana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili kushikamana nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tatu ni kwamba ni kushikamana na wale ambao walioamini, ambao wanaosimamisha sala na kutoa zaka hali ya kuwa wamerukuu. Na sababu ya kuteremka aya hii ni pale Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam alipokuwa ndani ya msikiti akiwa anasali. Wakati anasali akatokea maskini akiwa anaomba sadaka, anaomba apatiwe, alikuwa na shida, anaomba msaada. Ataupata wapi msaada? Akaelekea kwa Waislamu wote ambao waliokuweko nje pale walikuwa hawana, aende wapi? Mwenyezi Mungu akampa ilham kwamba ingia msikitini, kuna rajulun mu'min yusalli. Akamwambia ingia msikitini, kuna mtu ambaye ni mu'min anasali pale, huenda ukapata kile ambacho unachokitaji.
Andama wasala lilmasjid, alipofika msikitini moja kwa moja al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa akisali, basi akamnyooshea kidole chake ambacho kilikuwa kina pete, akampatia pete ile ambayo alikwenda kuiuza na kuweza kupata kile cha kuweza kumsaidia katika maisha yake. Ilikuwa ni pete ya thamani. Sababu ya kuteremka aya hii ilikuwa ni tukio hilo la nani? La Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ndipo ikateremka aya innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Wafasiri wanasema kwamba kwa nini imekuja walladhina amanu? Wanasema ya kwamba hapa ni kwa ajili ya kutukuza na kumtukuza Ali bin Abi Talib. Ikaja sighatu ya jamaa, sigha ya wingi, na ndio maana tunaposalimia tunasema assalamu alaikum, japo assalamu alaika ikiwa mtu mmoja, basi assalamu alaikum ta'dhiman lahu, kumtukuza, kumheshimu. Sasa wanasema kwamba hapa imekuja ta'dhiman linnabii sallallahu li Ali bin Abi Talib alayhi salam. Na pia kuna kauli nyingine yasema ya kwamba walladhina amanu imekuja kwa sababu yadkhulu aliyun wa auladuhu almasumun, anaingia Ali na watoto wake na wanaye ambao ni maimamu al-a'immatu min ba'di Ali bin Abi Talib, al-Imam al-Hasan wal-Imam al-Husayn alayhi salam. Mmoja katika aqwali katika tafsiri ya aya hii. Kwa hiyo kiangalia walladhina amanu, yani wal a'immatu alayhim salam, na maimamu watukufu wale ambao ni viongozi, maimamu 11 baada ya Ali bin Abi Talib, akiwa kwa al-Imam al-Hasan wal-Imam al-Husayn alayhi salam. Tumfahamu al-Imam al-Husayn alayhi salam katika hili, katika masala haya ya wilaya, ya uongozi, ya muongozo huu. Anatuambiaje al-Imam al-Husayn alayhi salam? Al-Imam al-Husayn alayhi salam wakati wa zama zake, wakati wa ule mzozano uliokuwa baina yake na baina ya Yazid bin Muawiya, aliandika message, aliandika barua kuwapelekea watu wa Basra. Barua ile ilikuwa imejaa ujumbe mrefu sana. Mmoja katika maneno ambayo yalikuwa ndani ya barua ile aliwaambia kwamba laqad ba'athtu rasuli ilaykum, nimekutumieni mtume, mjumbe kutoka kwangu, mjumbe wangu nimekutumieni. Alikuwa akiitwa Suleiman ibn Razin. Wa ana ad'ukum ila kitabillahi wa sunnati nabiyyi, akiwaambia kwamba hakika mimi nimekutumieni mjumbe wangu bihadha alkitab, kwa kitabu hichi na kwa maandishi na barua hii. Wa ana ad'ukum ila kitabillahi wa sunnati nabiyhi, na mimi nakulinganieni na kuwatakeni mfuate kitabu cha Mwenyezi Mungu na mfuate sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, za mjumbe wake na nabii yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndilo ambalo nataka mikuambieni nyinyi, sikilizeni. Kisha akaendelea al-Imamu akawaambia kwamba fa innal bid'a qad uhiyat au fa inna sunna qad umitat, hakika ya sunna imeondoshwa, imefishwa, hakuna tena sunna, watu hawafanyi kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bid'a na bid'a na uzushi, upotofu ndio ambao uliohuishwa, uhiyat, umehuishwa na kufanywa kuwa hai. Watu wanafanya bid'a badala ya kufanya nini? Sunna. Kisha akaendelea kusema Imamu, wa in tasma'u minni wa tuti'u qawli ahadikum sabila rashad. Sikilizeni, ikiwa mtanisikiliza, Imam Hussein anazungumza, ikiwa mtanisikiliza na mkatii maneno yangu, ahadikum sabila rashad, Nitawaongozeni njia ya uongofu, hamtopotea nyinyi, hamtopotea kamwe. Basi mradi tu ni kwamba mnisikilize vizuri na mfuate yale ambayo ninayoyasema mimi Husein alayhi salam. Kwa sababu gani? Hadha sayyidu shababi ahli janna, huyu ni bwana wa vijana wa peponi, wale ambao hawazungumzi isipokuwa ni sawa, hawezi kuzungumza urongo wa Imam al-Hussein. Mwambia mnisikilizeni tu, mnifuateni tu, msikilizeni tu na mfuate na mtii yale ambayo ninayosema mimi, basi mtawaongoza njia ya kweli, njia ya uongofu. Maneno haya hazungumzi mtu mwepesi, anazungumza Sayyidi Shuhada, mtu mzito kama al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innal Husaina misbahul huda wa safinatun naja, hakika ya Hussein misbahul huda ni taa ya uongofu, wa safinatun naja, na ni jahazi la uokovu. Mnapanda al-Imam al-Hussein alayhi salam kuongoka, mnataka muangaziwe tariki iliyokuwa sahihi. Al-Imam al-Hussein alayhi salam fi ardhi Karbala, huwa safina fi ardhi Karbala, huwa misbahul huda fi ardhi Karbala. Waliofahamu ya kwamba ni misbahul huda wakina Hurru, wakina John na wengineo, moja kwa moja kukumbatiana nani? Na Sayyidi Shuhada al-Imam al-Hussein alayhi salam. Al-Abbas akhu al-Imam al-Hussein alayhi salam, Zainab, al-Imam Zainul Abidin, Sajjad, wote wakiwa wamekumbatiana na ndugu yao, kaka yao, baba yao, wakiwa wako chini ya muongozi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Fanya wanafanya, acha wanaacha, kwa sababu wanajua kwamba ni Sayyidu Shuhada, wanajua kwamba ni kiongozi huyu, ni mtu ambaye tunapaswa sisi kuchukua kwake, kumfuata huyu, ndiyo kiongozi katika zama hizi, ndiyo huyu ambaye Mwenyezi Mungu anasema waliyuna innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu, al-Imam al-Hussein alayhi salam. Huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka naye kwenda kufanya maapizano na Wakristo wana jirani. Wakristo wakaona nyuso yake tu wakarejea nyuma kwa utukufu wa nuru yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Al-Imam al-Hasan, Fatima az-Zahra, Ali ibn Abi Talib, hadhihi alwujuhu tayyiba, nyuso nzuri zinameremeta, ambazo nyuso hizi lau kama zinamuomba Mwenyezi Mungu tu aondoshe mlima kutoa sehemu kupeleka sehemu fulani, basi Mwenyezi Mungu angeondosha kutokana na utukufu wa nyuso hizi. Wakristo wale walipoona nyuso hizi, miongoni mwao al-Imam al-Hussein, wakahofu, wakarudi nyuma. Fakaifa almuslim yaqumu biqatli sayyidi shuhada? Wakristo tu, Wakristo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume, anamwambia faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, ikiwa hao Wakristo wanakuja wanakubishia kuhusiana swala la Isa bin Maryam, basi waambie njoeni tuwaite watoto wetu na nyinyi mwaite watoto wenu, tuwaite wanawake zetu na nyinyi mwaite wanawake zenu, tuwaite nafsi zetu na nyinyi muite nafsi zenu. Njoeni, msiogope. Tumeshindwa kufika muafaka, sio? Sasa tuingie katika maapizano haya. Mwaka wa 8 wa Hijiria, tarehe 24 au 25 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wakristo wakaangalia zile nyuso. Baada ya kesho yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam akatoka na kizazi chake, akatoka na al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Hussein, akatoka na Fatima az-Zahra, akatoka na Ali bin Abi Talib akiwa ndio nafsi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alladhi huwa bimanzilati Haruna min Musa min Nabii sallallahu alayhi wa sallam, ambaye yeye al-Imamu Ali bin Abi Talib ni kama vile Haruna kwa Musa. Huyu ndiye ambaye amebeba risala ya Uislamu, hawa ndio ambao wamebeba ujumbe wa Uislamu, hawa ndio ambao wamebeba hidayah ya Waislamu, muongozo wa Waislamu. Hawa ndio ambao laiti kama wanakufa hawa hakuna Uislamu unaobakia. Wale wakatoka na watoto wao na watu wao kweli, wahakikisha kwamba leo wanaswara wataangamia au Waislamu wataangamia. Waislamu wapi wataangamia? Uislamu utaangamia, unaswara utaangamia, hakutobaki mnaswara hata mmoja katika wajhi al-ardh. Na laiti kama ingekuwa upande wa pili ni wa uongo, basi kusingebakia Muislamu hata mmoja katika uso wa ardhi, kwa kufa hawa watu watano. Wakristo wale wakaangalia zile nyuso, wakatazama wale wakubwa ambao wanafahamu, wakasema kwa hakika huyu ni mtume wa kweli, katoka na kizazi chake chote kitakatifu, wote ni watu watukufu, ambaye Jibrailu alayhi salam anafahamu utukufu wa watu hawa. Fakaifa al-umma al-islamiyya allati taqum biqatli hadhihi al-itrati at-tayyiba, vipi umma wa Kiislamu, umma ambao uliokaa, umma ambao uliozaliwa na Waislamu, umma ambao umetengenezwa na Mtume, unashindwa kuheshimu kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Unasimama na kusimamisha panga dhidi ya kizazi kitakatifu kama hichi. Umesimama kumuua Zahra, umesimama kumuua Ali bin Abi Talib, umesimama kumuua al-Imam al-Hasan, kumpatia sumu. Umma huu unasimama kumaliza yule ambaye ni mtu wa tano katika Ahlul Kisa, ambaye ndiyo mdogo kuliko wote aliyekuwa katika wale Ahlul Kisa. Al-umma allati la tarhamu itrata an-nabi, umma ambao hauhurumii kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa sallam, umma ambao umekosa wilayat Ahlul Bait alayhim salam. Fakaifa taqumu hadhihi al-umma biqatl sayyidi shuhada wa hiya ta'rifu annahu khamisu ahli al-kisa, na hali ya kuwa unafahamu ya kwamba ni watano katika ahli al-kisa, ahlul mubahala. Al-umma allati la tarham saghiran wala kabiran fi ardi Karbala, umma ambao haumhurumii mdogo wala mkubwa katika ardhi ya Karbala, umma ambao umekosa huruma. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akizungumza kuhusiana na sifa za waumini za wacha Mungu ni wale ambao Muhammadun walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum, ruhamau bainahum, wanakuwa na huruma baina yao. Sifa za Waislamu ni kuwa na huruma wao kwa wao. Sifa za waumini ni kuhurumiana na si kuuana. Sifa za waja wema ni kuwa na huruma baina yao, ni kutendeana wema baina yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema waambie ewe Muhammad, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ma salli ala Muhammad wa alihi. Hadhihi almahabba, Haya ndiyo mapenzi. Kusimama kuua kizazi cha Mtume ndiyo mapenzi ambayo ndiyo ujira ambao unakuja kumlipa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar bin Saad Shimru, Yazid bin Muawiya na wengineo makatili wa kina Sinan bin Anas ambao walikuwa katika ardhi ya Karbala. Jamaa yusallun yasumun, ma hadhihi sala, wanafunga wanasali, swala gani hizi? Hija gani hizi ambazo mnahiji nyinyi? Mnakosa huruma na kizazi cha Mtume wa Mwenyezi Mungu, kizazi cha Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyotokea katika ardhi ya Karbala ni kinyume na maadili bora na wilaya bora ya Ahlul Bait alayhi salam, ni yale maadili bora ambayo yaliyokuwa ameyawacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwangalia al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein akasema, inna hadhani ibnaya wa ibna ibnati, hakika hawa wawili ni wanangu, yani al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein ni wanangu, watoto wangu na ni watoto wa mtoto wangu. Allahumma inni uhibbuhuma, ee Mwenyezi Mungu, mimi nawapenda sana hawa wawili, nampenda sana Hasan, nampenda sana Hussein. Fa ahibba man yuhibbuhuma, basi mpende atakayewapenda, mpende yule ambaye atakayeonyesha mapenzi kwa hawa watoto wangu. Dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiomba kwa kizazi chake, kwa Imamu al-Hasan wal Imamu al-Hussein. Ni ajabu sana kuja kuona umma unakosa mapenzi na kizazi cha Mtume. Leo hii tunaposimamisha majalisi kama haya, watokea watu na kuona ya kwamba hayafai kusimamishwa majalisi kama haya kwa sababu tu ya kuonesha mapenzi kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakibeza Husaini, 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 kila siku Husaini, kila siku Husaini. Maulana al-Husain huwa al-Islam, Husaini ni Uislamu. Nataka Uislamu upi zaidi ya Uislamu wa Ahlul Bait alayhi wasallam? Uislamu upi unautaka? Tusipozungumza Ahlul Bait, tumzungumze Yazidi katika mimbar? Tusipomzungumza Ali, tumzungumze nani katika nani ambaye kupigiwa mfano katika historia ya Kiislamu? Tumzungumze nani ambaye anayepaswa kuzungumza katika mimbari hizi, katika msikiti huu, katika masajidi, katika sehemu tukufu? Tuzungumze nani? Tusipowazungumza Ahlul Bait alayhi wasallam, tusipowazungumza Ahlul Kisa, tusipowazungumza Ahlul Mubahala, tuwazungumze kina nani katika mimbari zetu? Tumlilie nani? Machozi yetu yawe kwa kilio cha kumlilia nani? Tuwalilie wakina Yazidi, tuwalilie wakina Muawiya, tuwalilie wakina Umar ibn Saad, tuwalilie wakina Shimru, au tuwalilie Ahlul Bait alayhim salam, tuwalilie Bani Umayya? Ni hatari sana umma kufikia hatua ya kukebehi majalisi haya na kuona kwamba ni majalisi ambayo yasiyokuwa na maana, kama jinsi wanavyozungumza katika baadhi ya chaneli na station mbalimbali zikizungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Muharram. Maimamu alayhimu salam, Al-Imamu Zainul Abidin, ilikuwa ni ada yao na desturi yao, wanapofika mwezi wa Muharram waona kwamba ni watu wenye huzuni, wanahuzunika kukumbuka yale ambayo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Al-Kaaba taghlibu ala wajhihi, huzuni na mtawala na kuwa shadidi katika uso wake, haonekani kwamba ni mtu mwenye furaha, akikumbuka yale masaib na mtihani na ibtilaa na matatizo ambayo yaliwakuta Ahlulbaiti alayhi salam katika ardhi ya Karbala. Vipi mimi na wewe tunakaa tunafurahi yaliyotokea, tunasherehekea mwezi wa Muharram?
Wa fihi qutila sayyidu shuhada, ameuawa ndani yake sayyidu shuhada. Unaufungua vipi mwezi huu na furaha, unachekelea, unafurahia? Katika historia yaonyesha kwamba ni mwezi wa huzuni, kizazi cha Mtume chateketezwa, chaangamizwa, chadhalilishwa. Qala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Husainu minni wa ana min Husain. Mtume anasema Husaini ni anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Kunu husainiyina fi hayatikum, kuwa ni husainiyin katika maisha yenu. Wallahi tafuzun, wallahi mtafaulu. Hakuna wilaya bora, hakuna mwongozo bora kama mwongozo wa Ahlul Bait alayhim salam, wala hakuna wilaya bora kama wilaya ambayo aliyoiweka nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada yake wilaya ya Ahlul Bait alayhim salam. Na huu ndio mwongozo ambao tulipouacha hapa, basi mashakili yote, matatizo yote yakauendea umma wa Kiislamu ila yaumil hadir. Na ndio hapa ndipo tunapofahamu nini ahamiyatul wilaya, kwa sababu kadhia ya Karbala haikutengenezwa Karbala, ilitengenezwa ma kabla Karbala, kabla ya Karbala, mundu an mata nabii sallallahu alayhi wa sallam. Tulipoidharau wilaya ya Mwenyezi Mungu, tukaidharau wilaya ya Mtume, tukadharau wilaya ya Ahlul Bait alayhi salam, ikapelekea mauaji yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Na hapa ndipo ambapo tunatakiwa tuangalie sana kwamba nini madhara ya kuto kutawalisha wilaya ya Mwenyezi Mungu na kuifanyia kazi wilaya ya Mwenyezi Mungu, wilaya ya Ahlul Baiti na wilaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hii serikali zinapambana kuondoa utawala wa Iran, ukiamini kwamba ni utawala wenye nguvu, kwa sababu ndani yake kunasimamiwa na itikadi ya wilaya, itikadi yenye nguvu, itikadi ya maraji, itikadi ya mwongozo uliokuwa imara, mwongozo wa Kiislamu. Ndugu zangu, Karbala ni darsa, Karbala ni mwongozo, Karbala ni sehemu ya kufungua akili, Karbala ni sehemu ya kurudisha nafsi katika matumaini, katika mwongozo. Ya ayuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya. Sehemu ya kurejea. Tuitumie Karbala kama darsa, tusimtumie al-Imam al-Hussein kama kuangalia kama ni kiongozi wa kisiasa. La, alikuwa ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesimikwa na kaka yake al-Imam al-Hasan alayhi salam, baada ya kaka yake kusimikwa na baba yake Ali bin Abi Talib, na baada ya Ali bin Abi Talib kusimikwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema in Aliyun, sema wakati Mtume anasema ya kwamba man kuntu maulahu fahadha Aliyun maulahu, nilikuwa mimi ni mtawala wake na kiongozi wake, basi Ali vile vile pia ni mtawala wake na ni kiongozi wake.